Utufikishie salamu za upendo, utufikishie salamu za shukurani kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa nzuri na njema anayoifanya kwenye nchi yetu ikiwemo kwenye wilaya ya Korogwe. Amefanya mambo mengi, hatuwezi kuyaeleza yote, lakini hapa gereza tulipo leo, Mheshimiwa mlezi wetu, Mheshimiwa Rais wetu ametupa milioni 40, tumejenga madarasa mawili shule yetu ya msingi ya Fumbo, shule kongwe ya muda mrefu. Bado shule yetu ina uhaba wa madarasa na madarasa mengi ni chakavu, lakini Mheshimiwa Rais ameanza, ametupa fedha tumejenga madarasa mawili. Ametupa fedha tumejenga bweni na madarasa shule ya sekondari ya Kwagunda. Tunamshukuru sana. Lakini kwenye bajeti ya mwaka huu 2021/22 wilaya ya Korogwe kwenye tarafa ya Korogwe, tarafa ambayo ina kata tatu, kata ya Kwagunda, kata ya Mnyuzi na kata ya Hale, kwenye zile fedha za tozo tumetengewa milioni 250 kuanza ujenzi wa kituo cha afya. Tutakuja kukaa wenyewe tukubaliane tunajenga wapi kituo cha afya, lakini fedha ipo imetengwa, tunasubiri taratibu zianze kuja kujenga kituo cha afya. Mheshimiwa mlezi wetu, serikali kwa kushirikiana na shirika la Division itusaidia kupata mradi wa maji kwa vijiji vyote vya karibu hivi kama kijiji cha Gereza na maeneo mengine. Hata hivyo tuna changamoto. Maji yale yanapatikana kwa uchache kwa sababu mradi ni wa muda mrefu, lakini kwenye bajeti iko fedha kwa ajili ya kukarabati tenki la zamani na tenki jingine ili kuongeza upatikanaji wa maji kwenye eneo la Gereza, vijiji vya Mkwakwani na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi na serikali yetu, hatuwezi kuyasema yote. Tufikishie salamu, tunamshukuru, tunakishukuru Chama cha Mapinduzi. Tuna changamoto nyingine kidogo kwenye ardhi, tuna uhaba wa ardhi, lakini tunajua kwamba chama chetu na serikali yetu inaendelea kuyafanyia kazi.
Lengo la kuja kwenye shina hili na mashina mengine ambayo nimeyatembelea, na niwashukuru viongozi wenzangu walionipangia ratiba hizi. Huku ndio kwenye wanachama na huku ndio kwenye wapiga kura. Mwenyekiti wetu ameeleza hapa, wapiga kura wako kwenye shina. Kwa hiyo lazima tuwaunge mkono viongozi wa shina, tuwaunge mkono wanachama wetu kwenye ngazi hizi, tuhakikishe kazi inafanyika, na kama ile slogan ya kazi iendelee, basi iwe inaiendelea kutoka hapa mpaka 2025 pale tena tukamalize kazi yetu. Nimewaambia kule wenzenu nilikopita, tokea jana nipo Kilindi, leo tumeingia Handeni, tumekuja na Korogwe. Tulichagua kura za rais kwa asilimia 89 mkoa wetu wa Tanga. Nimesema tunaanzia tulipoishia. CCM oye! Tunaanzia tuliishia kwenye 89. Tunaendeleza 90, tunamaliza na zile zilizobaki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.